Muddatul mashi, muda wa kupangusa. Je, unaruhusiwa kupangusa masaa mangapi au siku ngapi? Muddatul mashi lilmuqimi yaumun wa laila, muda wa kupangusa kwa mkazi ni mchana mmoja na usiku mmoja. Almuqim ni kinyume cha mtu msafiri, yule ambaye hayuko safarini, yupo mjini, yupo kwenye ukaazi wake, au kafika sehemu yeye tayari ashatulia, si msafiri tena, ndo anaitwa almuqim. Kwa hiyo huyu amepewa muda, muddatul mashi lilmuqim, muda wa kupangusa kwa mkaazi aliye mjini asiyekuwa msafiri, yaumun wa lailatu, mchana mmoja na usiku mmoja. Atavaa soksi zake mchana na usiku, kwa maana masaa 24 siku moja. Baada ya hapo atazivua. Ikiwa atataka kuvaa tena, aanze kutekeleza yale masharti mwanzo, ajitoharishe kama kawaida mwanzo hadi mwisho, kisha ndo avae tena, aanze tena kuhesabu siku nyingine. Walilmusafir, na kwa msafiri, yani kinyume cha mtu mkazi, yeye yuko safarini huyu, thalathatu ayami, michana mitatu, bila yalihinna, pamoja na miusiku yake. Thalathatu ayami, michana mitatu, bila yalihinna, pamoja na miusiku yake, kwa maana siku tatu kapewa, au itakuwa sita hizi, michana mitatu miusiku mitatu, na kwa ngapi hizi? Tatu na tatu ngapi? Sita. Kwa msafiri kapewa siku sita. Ndio hapa nakusudiwa nini? Masaa 24. Masaa 24 si kwa mkazi huyu msafiri, itakuwa masaa mangapi? 24 mara tatu. Au mjenda shule? 72. Kwa siku tatu hizo, mchana usiku siku moja, mchana usiku ya pili, mchana usiku siku ya tatu. Sawa eh? Thalathatu ayami, michana mitatu, bila ya alihinna, pamoja na miusiku yake. Kwa itakuwa siku tatu hizo. Zingatia hapa sasa, anasema wayabdau hisabu zamani lmashi, na itaanza hesabu ya muda wa kupangusa. Wayabdau, na itaanza hisabu zamani lmashi, hesabu ya muda wa kupangusa. Yani hesabu yako ya kupangusa inaanzaje? Ndo anakuwekea hapa. Na itaanza hesabu ya muda wa kupangusa min wakti lbadii fil mashi, kutokea wakati wa kuanza kupangusa. Min wakti lbadii fil mashi, kutokea wakati wa kuanza kupangusa. Ala sahih, tuendapo juu ya kauli sahihi. Nani kaelewa? Wakati hesabu ya kuanza wewe muda wako wa kupangusa, si umepewa masaa 24? Sasa saa ngapi itakuwa sasa wewe unazingatiwa masaa yako ameanza muda gani? Kwamba masaa sasa yanaanza kwenda na madakika yake na masekunde yanaanza hapa, ndo anatufahamisha sasa. Wayabidau hisabu zamani lmashi, na itaanza hesabu ya muda wa kupangusa, masaa yako ataanza kufanya kazi min wakti lbadai fil mashi, kutokea wakati wa kuanza kupangusa. Pale unapoanza kupangusa pale umepatwa na hadath, sasa unataka uchukue udhu, ukachukua udhu, ulipofika miguuni ukapangusa. Hapo unapoanza kupangusa masaa yako anza kwenda hapo sasa mpaka kesho yake muda kama huo uliopangusa jana, kama ni mkaazi yanakuwa ameshamaliza masaa yako, masaa 24 amemaliza. Utavua, utajitoharisha, utavaa tena ukitaka. Kwa masaa yako anza kuhesabika pale ulipoanza mpanguso wa mwanzo baada ya kuzivaa hofu zako. Lakini anasema ala sahihi, tuendapo juu ya kauli sahihi. Maneno haya yanaashiria khilafu, ndio maana akasema tuendapo juu ya kauli sahihi, kwa maana kuna khilafu kwa wanawachuoni baina ya huu muda wa kuanza.
Je, muda wa kuanza, muda utahesabika kuanzia mtu anapopangusa au kuanzia mtu anapopatwa na hadathi kabla hajapangusa? Hapo ndo kwenye khilafu. Lakini kauli yenye nguvu ambayo amerajihisha pia Ibn Uthaymeen katika Asharh al-Mumti ni hii aliyopita nayo mtunzi. Utaanza muda wako kuhesabika pale utakapoanza mpanguso wa mwanzo. Ndio maana ikaitwa hukumu ya kupangusa juu ya hofu mbili. Hauwezekani muda ukaanza ukahesabika hali ya kuwa hujapangusa. Ukianza kupangusa ndio umeingia kwenye hukumu almashu ala alkhuffain. Sawa? Sasa khilafu hii wengine mtakuwa hamjielewa. Mfano, kuna mtu amevaa soksi zake saa 3 asubuhi, lengo lake awe anapangusa siku nzima, masharti yote yametimia, kajitoharisha, soksi zake ziko tohara, zimestiri mahala pa faradhi, tena ziko nzuri tu nzima, imara, sio mbovu. Saa 3 asubuhi akazivaa, kapita saa 4, saa 5, saa 6, akatokwa na upepo, udhu wake ukachanguka, lakini ana hofu zake. Ikafika saa 7 kamili, sasa nataka achukue udhu kwa ajili ya swala ya dhuhuri. Huu udhu ulitenguka saa 6, kwa maana tokea saa 6 yeye ni ana hadath, sawa? Saa 6 ana hadath, saa 7 nitakaondoshe hadath kwa kuchukua udhu. Hapa ndo kwenye khilafu. Baadhi ya wanachuoni wanaona muda wake wa kupangusa umeanza kuhesabika saa 6 alipopatwa na hadath. Kwa hadi kufika saa 7 ni saa moja ile ashalikata. Kesho yake ikifika saa 6 atavua, kwa sababu ndiyo muda ambao alipatwa na hadath. Wengine wakasema la, hukumu haijaanza, hukumu itaanza atakapochukua udhu akapangusa, ambao ni hii saa 7 sasa. Kwa kesho yake hadi saa 7 kama ile ya jana iliyopangusa ndio muda wake utamaliza. Mmeelewa bado? Hapo ndo kwenye khilafu. Je, muda utahesabika wakati umepata hadath au wakati atakapopangusa? Kauli yenye nguvu tukasema ambao amerejehisha Ibn Uthaymeen, atakapoanza kupangusa. Haiwezekani awe ameingia katika hukumu ya kupangusa hali ya kuwa bado hajapangusa, amepatwa na hadath. Kwa hukumu haijaanza, akianza kupangusa hukumu ameianza na masaa yake anahesabika kutokea hapo. Twendeni mbele. Sipoelewa hapa mtaelewa siku nyingine. Sifatul mashi, namna ya kupangusa juu ya hizo hofu mbili. Yudkhilu yadahu bilma'i, atauingiza mkono wake katika maji. Wayamsahu dhahira alkhuffi, na atapangusa nje ya hofu. Wayamsahu dhahira alkhuf, na atapangusa nje ya hofu. Min aswabihi ila saqihi, kutokea vidole vyake vya miguu hadi kwenye muundi wake, kwenye ugoko. Maratan wahidatan, mara moja tu. Duna asfalihi, pasi na chini yake. Wa aqibihi, na nyuma yake. Duna asfalihi, pasi na chini yake hiyo hofu, hapangusi chini ya hofu, chini ya unyayo. Wa aqibihi, na nyuma yake kwenye kisigino, hatopangusa huko, atapangusa juu ya hofu, kwenye mgongo wa hofu pale juu, kuanzia vidole vya miguu anakuja juu yake kumpaka kufikia mwanzoni mwa muundi wake, ugoko wake. Anazipita hizo kaabu mbili kidogo, kwa sababu ndio mahala pa faradhi. Maratan wahida, atafanya mara moja tu, mguu wa kulia mara moja, mguu wa kushoto mara moja, tayari ashapangusa, anaingia kwenye swala yake. Haina maana kwamba mtu hachukui udhu viungo vilivyobaki, sijemkeelewa hivyo. Utachukua udhu kama kawaida, ila ukifika sehemu ya miguu hutovua soksi au hofu, utapangusa kwa namna hii ambayo tumeisoma hapa. Mubtilatul masih, vibatilishi vya kupangusa. Kuna vitu vikikupata wewe Hii hukumu ya kupangusa inabatilika, haifai tena. Awalan, kibatilishi cha mwanzo, idha nazaa almalbusa min alqadami, pindi mtu atakapokivua chenye kuvaliwa katika mguu. Idha nazaa, pindi atakapovua huyo aliyevaa huyo, almalbusa, chenye kuvaliwa, min alqadami, katika mguu wake. Ikiwa ni hofu kazivua kabla muda haujaisha, ikiwa ni soksi akazivua muda haujafika, ile hukumu ya kupangusa inabatilika pale pale. Akivaa tena ataanza mwanzo, sio kuendeleza ule muda, kwa sababu kimepatikana kibatilishi. Hata kama ni mguu mmoja tu, ukivua huo mmoja tayari hukumu ishabatilika. Idha nazaa almalbusa min alqadami, atakapovua kile chenye kuvaliwa katika mguu. Kibatilishi cha pili, idha lazimahu ghuslu janabatin, pindi kutakapomlazimu yeye kuoga josho la janaba. Idha lazimahu ghuslu janaba, pindi patakapomlazimu yeye kuoga josho kwa ajili ya janaba. Yuko katika hukumu ya kupangusa, lakini akapatwa na kitu au sababu za kuoga josho kubwa la janaba, anaambiwa hapo sasa, kweli muda wako haujafika, lakini vua ili ukaoge, ukirudi utaanza mwanzo, wala huendelei, sababu haiwezekani ukaoga hali ya kuwa kuna kizuizi miguuni kwako. Vua uoge, kisha ukija utaanza mwanzo. Kwa hukumu ya kupangusa inabatilika hapo. Thalithan, idha tammat muddatul mashi, pale utakapotimia muda wa kupangusa. Muda wa kupangusa masaa yako akimaliza tu, kule kupangusa kunabatilika kwenyewe, haihitaji nia yako kwamba sasa muda wangu umemaliza, mwisho kupangusa. Ukitia nia, ukisema usiseme, muda ukifika inabatilika hukumu wenyewe, inaondoka, uona kuwa uko nje ya hukumu ya kupangusa. Sawa. Idha tammat muddatul mashi, utakapotimia muda wa kupangusa. Lakini hapa kuna tanbihi inayokatika hapa ni ile hukumu ya wewe kupangusa, sio tohara. Nani kaelewa? Inayokatika muda wako ukifika ule uliowekewa na sheria, kama ni siku tatu au siku moja, muda ukifika kwamba hapa ndiyo mwisho, kinachokatika na kubatilika ni ile hukumu ya kupangusa juu ya hofu, haipo tena, muda umemaliza. Lakini ile tohara yako iko pale pale, unaweza ukaendelea mpaka muda wa swala ukaswali na ile ile tohara yako ambayo asli ulipangusa juu ya hofu. Hukumu ya kupangusa muda umemaliza, lakini tohara yako ipo pale pale, inaendelea mpaka utakapopatwa na kimoja katika vitenguzi vya udhu, na ile tohara nayo itakatika. Mnaelewa? Nasema peke yangu jamani? Panaelewa kwa kweli? Twendeni kama mnaelewa. Al-Imamu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim At-Tuwaijiri anasema katika kitabu chake, kitabu Taharatu was-Salah, tushasoma hapa. Anasema amma taharatu fala tantakidhu, ama ile tohara ile aliyokuwa nayo mtu wakati akiwa katika hukumu ya kupangusa, ile haitenguki tohara ile iko pale pale, illa bi ahadi nawaqidul wudhu, isipokuwa kwa kupatikana kimoja katika vitenguzi vya udhu. Kwa maana kinachokatika ni hukumu ya kupangusa, si tohara. Tohara iko pale pale. Lakini pia katika kitabu hicho hicho alileta masala kwa faida, nitayasoma. Anasema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim At-Tuwaijiri, waman labisa jawraban, na yeyote atakayevaa soksi ala jawrabin, juu ya soksi nyingine. Kavaa soksi moja, kaingia kwenye hukumu ya kupangusa, lakini imefika jioni jioni, baridi imezidi, akaona hii moja haitoshi, akaongeza nyingine juu yake. Ni ipi hukumu yake? Sasa ana soksi mbili, ila hii ya pili imekuja katikati, hakuanza nayo. Ndo anasema Shekhe, waman labisa jawraban ala jawrabin, Na yule atakayevaa soksi juu ya soksi nyingine, akavaa soksi ya pili juu yake, wa huwa ala taharati, na hali ya kuwa yeye yupo juu ya tohara, wakati anaongeza soksi ya pili bado yuko kwenye tohara. Masaha ala alfawqani, atapangusa juu ya ile soksi iliyo juu. Ukifika wakati wa kupangusa, basi ile aliyovaa mara ya pili ile iliyo juu ndo atapangusa juu yake. Wa in labisahu, na ikiwa ataivaa hiyo ya pili hiyo, ala ghairi tahara, juu ya isiyokuwa tohara, wakati anaivaa ya pili hayuko tohara, masaha ala al-asfal, atapangusa kwenye ile ya ndani ile aloanza nayo. Hivi mnaponitazama, manake ndio mnanielewa au hamuelewi? Mnatamani nirejee tena eh? Na leo ndo siku ya mwisho sasa. Umeelewa ni leo, hujaelewa ni leo. Narejea tena maelezo. Sheikh Muhammad At-Tuwaijiri anasema yule atakayevaa socks ya pili juu ya socks ya mwanzo, kavaa socks zake kaingia kwenye hukumu, kapungusa dhuhuri, kapangusa alasiri, kapangusa magharib, lakini akaona baridi kali. Baada ya kumaliza magharibi tu akaongeza socks nyingine juu. Sasa hapa kuna ufafanuzi. Ikiwa wakati anaongeza hii ya juu yuko kwenye tohara, basi ikifika wakati wa isha atapangusa kwenye hii ya juu. Lakini ikiwa wakati anaongeza hii ya juu hayuko tohara, ukifika wakati wa isha ataivua hii ya juu, atapangusa kwenye ile ya ndani ya mwanzo. Tumeelewana? Tunaongeza hapo. Waman masaha fi safari, anasema Sheikh, na atakayepangusa akiwa safarini. Msafiri kapwa siku tatu, yuko huko safarini, akaingia kwenye hukumu ya kupangusa yauman, mchana mmoja, safari yake tayari ashapangusa mchana mmoja, anaendelea na safari. Thumma dakhala baladahu, kisha akauingia mji wake. Mchana mmoja huko safari imefeli, karudi mjini kwake, lakini ashaanza kupangusa panguso la msafiri ambayo ilikuwa ni siku ngapi? Siku tatu. Ashaanza kwa safarini, mambo amefeli, karudi zake, ashaingia kwenye mji wake. Atamma masha muqimin, atatimiza panguso la mtu mkaazi. Hatuendeleza tena siku tatu kwamba mimi nilikuwa msafiri, safari imefeli, kwa hiyo na siku tatu mimi la. Wote kwenye hukumu ya mpangusaji aliye nyumbani. Sasa atamma masha muqimin, atatimiza panguso la mkaazi yauman wa lailatan, ambayo ni mchana mmoja na usiku mmoja. Kama aliutumia mchana huko safarini, karudi magharibi, anaambiwa malizia na huu siku mmoja ili siku yako itimie, kisha utavua. Hakuna tena siku tatu, maana huko safarini tena. Wa insafara muqimun, na ikiwa atasafiri mkaazi, yuko nyumbani huyu, mara akapata safari. Waqad masha ala khuffaihi, na hali ya kuwa alishapangusa juu ya hofu mbili kwa hukumu ya mkaazi, lakini kaingia kwenye kupangusa yeye mkaazi, kapangusa dhuhuri, laasiri, mkaazi na usiku mmoja na mchana mmoja. Mara kabla ya magharib kapata safari, sasa akasafiri, naye huku ashapangusa panguso la mkaazi, anaambiwa atamma masha musafirin, huku anakoenda yeye atatimiza panguso la mtu msafiri. Aliingia kwenye hukumu, aliruhusiwa siku moja kwa sababu ni mkazi, lakini mambo yamebadilika, akaingia kwenye safari, anaambiwa wewe sasa utaingia kwenye hukumu ya kupangusa kwa msafiri thalathata ayamin bilayalihinna. Tuondoke huko basi, kama nawachanganya hivi. Alghuslu, kuoga. Mujibatul ghusl, viwajibishi vya kuoga. Na kuoga hapa kuna kusudiwa kuoga josho kubwa la kisheria. Mujibatul ghusl, viwajibishi vya kuoga josho la kisheria. Kiwajibishi cha mwanzo aljanabatu, janaba. Watashtamilu aljimaa, Na ninakusanya hili janaba ndani yake tendo la ndoa. Kwa tendo la ndoa pia litaingia katika kusemwa janaba, tendo la ndoa pia litaingia humo humo. Tendo la ndoa ndo lipi? Wa huwa iltiqaul khitanain, nalo ni kukutana tine mbili, walau biduni inzali, ijapo pasi na inzali. Wa huwa iltiqaul khitanain, nalo hilo jimai, hilo tendo la ndoa ni kukutana kwa tine mbili. Tine mnazijua Kiswahili hicho eh? Tine ndo nini? Kutahiriwa, vitahiriwa viwili, kidonge hicho sio? Wa huwa iltiqaul khitanain, nalo ni kukutana tine mbili, ni tupu mbili za jinsia mbili tofauti, sawa? Alkhitanaini, tupu mbili. Walau biduni inzalin, ijapo pasi na inzali, hata ikiwa hakuna inzali. Nini maana ya inzali? Sheikh anasema mwenyewe hapa, wal inzalu, na hiyo inzali hiyo, huwa khurujul manii, ni kutoka manii, dafqan, kwa mchupo, biladhatin, kwa ladha, fi naumin, usingizini, au yaqadhatin, au kuwa macho. Hiyo ndo maana ya nini inzali. Wal inzalu, na hiyo inzali iliyogusiwa hapo nyuma, huwa nayo ni khurujul manii, ni kutoka kwa manii, dafkan, kwa mchupo, biladhatin, kwa ladha maalumu, fi naumin, usingizini, au yaqdatin, au kuwa macho. Ima moja ni usingizini au mtu yuko macho hajalala, manii akamtoka, hiyo ndio inaitwa inzali. Min rajulin au imra'atin, kutokea kwa mwanamme au mwanamke, haijalishi nani amemtoka, mwanamme au mwanamke, hiyo yote ni inzali, yani kuteremsha manii ndo inzali. Kwa anasema jimai ni kule kukutana tine mbili, ijapo pasi na inzali, hakukupatikana kutolewa au kuchupa kwa manii, hiyo inaitwa jimaa, na jimaa itaingia katika hukumu ya janaba. Sawa? Kwa atakuwa mtu ana janaba, mwanamme au mwanamke, wataingia katika hukumu hawa wana janaba kwa kule kukutana alkhitanaini, zile tine zao mbili, wameingia kwenye hukumu. Na makusudio ya kukutana, yani kuingia sehemu ya dhakari ya mwanamme kwenye farji ya mwanamke, ijapo kwa kiasi kidogo, anaambiwa wewe sasa una janaba, kwa sababu kumefanyika jimai ambayo kwa kiasi kidogo sana. Liqauli llahi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, wa in kuntum junuban fattaharu, na mkiwa nyinyi ni wenye janaba basi jitoharisheni. Fattaharu, tumeona kauli ya Imamu al-Baghawi anasema faghtasilu, ogeni josho ikiwa ni wenye janaba. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume swala na salamu ziwe juu yake aliposema, idhaltakal khitanaini, pindi zitakapokutana tine mbili, faqad wajaba alghuslu, basi kumewajibika kuoga josho la kisheria. Idhaltakal khitanani, pindi zitakapokutana tine mbili, faqad wajaba alghuslu, basi kumewajibika kuoga josho la kisheria. Muraduhu, wanasema ahlul ilmi, makusudio yake idkhalu hashafati dhakar, ni kule kuingia sehemu ya kichwa cha mwanamme, fi farji almar'a, katika tupu ya mwanamke. Ule al-Imamu an-Nawawi akasema walau biqadriha, ijapo kwa kiasi kidogo cha hiyo dhakari, imeingia kidogo tu, wala sio nini hashafa yote, basi tayari kumewajibika nini hapo? Kumewajibika kuoga. Huyo aliyeingiza na huyo aliyefanywa kitendo kumewajibika juu yao kuoga josho la kisheria. Hadithi hiyo amepokea al-Imamu Muslim. Kwa jambo la mwanzo aljanaba, Linawajibisha kuoga. Thaniyan, jambo la pili, inqita'u damil haidh, kukatika damu ya hedhi. Inqita'u damil haidhi au nifas, kukatika damu ya hedhi au nifasi. Mwanamke kaingia kwenye ada ya hedhi yake imekatika, sasa anawajibika aoge. Au kajifungua damu ya uzazi, baadaye damu ikakatika, nifasi imemaliza, anatakiwa aoge josho lazima. Liqaulihi ta'ala, na hilo ni kwa kauli yake Allah aliposema fa'tazilu nisaa fil mahid, basi waepukeni wanawake katika mahala pa hedhi. Fa'tazilu nisaa, waepukeni wanawake fil mahidhi, katika mahala pa hedhi. Al-Imamu Sa'di anasema ay makana alhaidhi, makusudio ile sehemu ya hedhi ndiyo muiepuke, sio kuwaepuka wanawake kwenye kipindi cha hedhi mkawatenga, si maana hiyo. Almahidh huwa makanu alhaidh, ile sehemu inayotoka damu ya hedhi ile iepukeni, lakini sio wao kama wao. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakurubie wao. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakurubie. Al-Imamu al-Baghawi anasema ay la tujami'uhunna, maana yake msiwaingilie, sio msiwakurubie, muwatenge huko kwenye vyumba mbali huko, hamna kuonana mpaka ada imalize. La, maana yake la tujami'uhunna, msiwaingilie. Amma almulamasa, ama kuwagusa, walmudajaa, na kulala nao, fajaizatun, ni jambo lenye kujuzu. Kilichokatazwa makanul haidh, ile sehemu inayotoka hedhi, kuwaingilia haitafaa, lakini kuwa nao karibu, kuwagusa, kulala nao, mambo mengine yakaendelea, hilo linafaa. Hatta yatuhurn, mpaka watakapotoharika, ay hatta yaghtasil, mpaka watakapooga. Fa idha tatahharna, pindi watakapotoharisha, fa idha ghtasalna, pindi watakapooga wakajitoharisha kutokana na josho kubwa la kutoharika na hedhi, fatuhunna min haithu amarakumullah, basi waendeeni wao kwa ile namna aliyokuamrisheni Allah. Fatuhunna, nini maana ya fatuhunna? Al-Baghawi anasema ay jami'uhunna, waingilieni sasa, kwa sababu washajitoharisha, washaoga josho. Fatuhunna, waendeeni wao, kwa maana waingilieni ni ruhusa. Min haithu amarakumullah, kwa ile namna aliyowaamrisha Allah, sio unavyotaka wewe kama anavyofanya Mashia. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sala na salamu ziwe juu yake, anasema umkuthi, kaa. Anamwambia nani? Anamwambia Ummu Habiba. Alienda kuuliza Ummu Habiba, alikuwa na damu ya istihadha, damu haimkatiki yeye. Akaenda kwa Mtume akauliza hukumu yake. Mtume akamwambia umkuthi, kaa wewe, qadra ma kanat tahbisuki haidhatuki. Hilo ndo lafdhi la hadithi lilivyokuja, tofauti lilivyokuja kwenye kitabu chetu. Kuna makosa ya uandishi na huenda wachapishaji wa vitabu. Hadithi haijaja hivi kwenye uchapishaji itakuwa pameanguka maneno hapa. Umkuthi, kaa wewe Ummu Habiba, qadra ma, kile kiasi ambacho kanat, ilikuwa tahbisuki haidhatuki, inakuzuia wewe hedhi yako. Thumma ghatasili, kisha oga josho la kisheria. Anamwambia nani? Ummu Habiba, ikiwa damu yako wewe haikatiki, hiyo ni damu ya ugonjwa, ni pigo hilo linalotokana na sheitan. Lakini cha kufanya umkuthi, kaa wewe, kadra ma, kile kiasi ambacho kanat, ilikuwa hedhi yako, tahbisuki haidhatuki, inakuzuia wewe hedhi yako. Thumma ghtasili, kisha uoge. Kwa maana utakaa zile siku ambazo ada yako hapo zamani ilikuwa unaijua, zikifika zile siku za ada yako ambayo kabla hujapata matatizo ya kutoka damu, kaa ndani ya siku zile zile. Zikimaliza zile siku utaoga josho la kisheria, utaendelea na ibada. Hadithi hii ikaileta kuonyesha Baada ya kumaliza damu ya hedhi au nifasi, anatakiwa mtu aoge josho la kisheria, na hili linawahusu akina mama. Rawahu Muslim. Sasa namna ya kuoga josho la kisheria, an yaqula, ni mtu kusema bismillah.